Kwamba familia moja katika kaunti ya Nakuru inaomba usaidizi wa kifedha kumzika jamaa moja aliyesalia katika chumba cha kuhifadhi maiti kwa takriban miaka 2 sasa. Hii ni baada ya kushindwa kulipa ada katika hospitali. Jamaa Humphrey Kigera aliyefariki mwaka 2021 anakabiliwa na deni la hospitali la takriban milioni 7. Mwanahabari wetu Ruth Sarmoi anatupa maelezo zaidi.
Miaka 2 tangu kuaga kwa mumewe Humphrey Kigera Oktoba mwaka 2021, tunampata Eunice Kigera nyumbani kwake kijijini Olrongai, kaunti ya Nakuru. Kwa mwezi mmoja aliyolazwa hospitalini Nakuru Nursing, deni lake lilifika milioni 5.5.
Watu wale wao walikuwa manasaliwa na yeye walikataa kutusaidia. Yule tulikuwa tunasaidiana na yeye ni baba yake, lakini yeye alikuja kukufa baadaye ya kuona haya hata yeye hana pesa na kijana yake yako tu kwa moshari.
Baada ya changa changa, walifanikiwa kupata shilingi 250,000, ila
Kwenda huko kwa hospitali makasema hii pesa ni kidogo, sasa nyinyi mtaenda mtafute ingine, muende kwa hapa hawa wanataka kuchagua maabia hii hadithi ndio matoe hiyo pesa. Tukaenda tukaenda tukakosa.
Juhudi zake hazikuishia hapo.
Kulikuwa na wakati nilisikia kuna beti na mtu anakula milioni 2. Nikauliza nitabeti namna gani? Na sasa nikikula hiyo milioni 2 mimi nitapeleka huko kwa hospitali ndio nione kama matasaidia mimi kutolea hiyo mwili. Mimi nataka kumuona amesiko hapa, nionage kaburi yake, na hata watoto wale watachaliwa.
Kufikia Agosti 14, bili hiyo imefikia milioni 1 na shilingi 67,000 kabla ya kuongeza deni la shilingi milioni 5.5 la hospitali.
Hasa siku ile mimi nasikianga kuko na mtu anatolewa huko kwa umashi, mimi nafikiria tu kulia, kwa sababu inasema hata mzee yangu amekaa huko atatolewa siku gani? Sitakagi kusikia ati mtu anatolewa huko kwa umashi na amekufa juzi juzi, mzee yangu ako hapo kwa 2 years sasa.
Juhudi zetu za kuzungumza na usimamizi wa hospitali ya Nakuru Nursing ziliambulia patupu. Ruth Sarmoi, NTV.